Naam, wana UKUU wa Mwafrika, bado tuko katika migogoro hii inayoendelea huko ulimwenguni, hasa hasa hapa Ulaya Mashariki, kati ya Urusi na Ukraine, ambapo sasa vita mahali vilipofikia. Ndio maana tunasema, tulikuwa tunajiuliza kwa nini Vladimir Putin hataki kumaliza vita kwa haraka haraka, kwa nini? Yani ni nini kinachomkwamisha? Na tunaona Zelensky the way anavyofanya, okay, operation zake ingawa zinachukua muda mrefu sana kuziandaa, maana kama ile Operation Spiderweb ambayo alipiga kambi kama 4 hivi 5 kule Urusi na kuharibu ndege kama 42. Tukasema inakuwaje Vladimir Putin hataki kumaliza huu mchezo haraka haraka? Haoni kama Volodymyr Zelensky anapata nguvu na mambo kadha wa kadha. Lakini kumbe Vladimir Putin anapigana kwa akili na kwa mipango. Hapigani tu vita kama vita, hapana. Anapigana kwa akili na kwa mipango. Jambo la kwanza ni kuidhoofisha kabisa Ukraine, kuhakikisha kwamba Ukraine basi haitakaa ifike mahali ambapo inataka kusimama tena, haitasimama, kwa sababu ikisimama ni hatari kwa Urusi. Hatari yake inakuwaje? Kwa sababu Ukraine hii ya sasa sio ile ya kipindi kile cha kina nani wale, bwana mmoja yule alikuwa anaitwa nani bwana, alikuwa ni pro Russian, jina lake mbona nasahau. Okay, Yanukovych, yes, Viktor Yanukovych, kwa sababu huyo alikuwa amesimama kama pro Russian na Urusi walimuandaa bwana Viktor Yanukovych, umeona. Lakini walikuwepo sasa wengine ambao na wao walikuwa wana mambo ambayo ni wao ni pro Western, na pro Western ndo hawa sasa ambao Ukraine inakuwa basi wakiwepo hao pro Western kama alivyo Volodymyr Zelensky, inakuwa si afya sana kwa taifa la Urusi, kwa sababu hawa wanakuwa na mipango ya kutaka kujiunga NATO, jambo ambalo Urusi hataki hata kidogo kulisikia, ili liko katika makubaliano yao. Lakini okay, nimeanza hivyo, lakini nataka niendelee hapa kukuambia ni kuwa sasa mahali ambapo Urusi amefika na kuchukua eneo uko katika ukanda huu wa Ukraine, ni eneo kijiji kinaitwa Shevchenko. Shevchenko ni eneo ambalo ni tajiri kwa lithium. Lithium, madini haya ambayo huwa yanatumika kutengeneza batteries mbalimbali, ni tunaitaga yanatumika katika kutengeneza ile clear energy au nishati safi. Madini haya ya lithium ambayo ni hekta 40, heka 40 na kwa urefu na kwa mapana pia, ambapo hapo ndipo kuna madini haya ya lithium, jambo ambalo sasa linatishia ile mikataba ambayo Donald Trump alikuwa ameongea na Volodymyr Zelensky, ile win-win situation, ile asilimia 50 kwa 50. Mnakumbuka vizuri sana wakati ule ambapo Zelensky alienda Marekani, ambapo Donald Trump alimkoromea na kumwambia huna akili na hivi na hivi, akamtukana na matusi mengi mengi, na yeye Zelensky akasema okay, sawa, kama mimi sina akili it's okay. Akasema sasa kwa hasara ambayo mmeitia Marekani na huyu Rais Biden alikuwa anakupa pesa ambazo pesa hizi ni za walipa kodi, sisi tunataka hizi pesa uweze kuzirudisha. Na wakampigia kabisa mahesabu na wakasema inabidi wapewe madini adimu ndani ya taifa hili la Ukraine, ambayo sasa madini haya watachimba madini haya kwa asilimia 50. Yani asilimia 50 ya haya madini yanatakiwa yaende upande wa Marekani ili kuweza kufidia hasara ambayo ameitia Zelensky katika kupigana vita kwa muda wa miaka hiyo mitatu ambayo amepigana na Urusi. Na kipindi hicho Trump alikuwa anamsifia sana Putin kuwa ni mtu yuko smart. Lakini sasa Putin ana akili kichwani. Sifa za Donald Trump sio maana, nimekumbuka hata jana nimekuwekea hapa speech ya Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, ambaye yeye litoa hotuba moja akasema kuwa kuna watu ambao wanaamua tu kwenda kumvamia mtu mwingine mahali aliko kwa sababu tu wao wana silaha za nyuklia. Lakini vipi yule naye kama atajibu naye ana silaha za nyuklia, watathubutu kufanya hivyo? Hawawezi kuthubutu.
Ndio maana unaona Korea Kaskazini hawaigusi kwa sababu wanajua kiduku ana nyuklia pale. Gusa uone. Na kiduku alisema mimi mkinikorofisha sintapeleka askari wakafe vitani kama Putin. Mimi na button hapa nabonyeza kidude hapa, dubwasha linawafuata huko huko mliko nikorofishia mimi. Kwa hiyo wanajua kabisa majibu yatakuwaje. Ndio maana Marekani pamoja na ubabe wake wote, unaona kamwe hathubutu kuigusa Korea Kaskazini kwa sababu anajua wana midude pale. Hathubutu kuigusa Urusi, ingawa anapigana vita vya uwakala pale nchini Ukraine. Anapigana vita vya uwakala pale. Ndio maana unaona sasa anamsapoti Ukraine na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tunakumbuka hata sasa hiyo ilikuwa mwezi wa pili, lakini mwezi huu umekuja mwezi wa saba wamekutana Volodymyr Zelensky na Vladimir Putin, na baada ya kukutana huko wakajadiliana na Trump, walikutana kati ya Zelensky na Donald Trump. Jina la Putin limenikaa sana. Kwa hiyo baada ya kukutana na Trump na Zelensky wakajadiliana, na Trump anamuuliza Zelensky, vipi nikikupa makombora ya masafa marefu una uwezo wa kuivamia Urusi? Akasema ndio, uwezo huo ninao na ninaweza nikapiga kabisa mpaka ndani ya Moscow. Hii ni kwa sababu Trump na Zelensky wamekubaliana kwenye swala la madini ambayo madini haya yako pale nchini Ukraine. Lakini sasa imefika mahali ambapo Vladimir Putin vikosi vyake vimesonga mbele mpaka kuchukua hiyo Shevchenko, kwa maana kuwa hilo eneo ambalo lina madini ya lithium, kwa maana yake linahatarisha makubaliano yaliyokuwa yamewekwa kati ya Volodymyr Zelensky na Donald Trump wa Marekani kuwa wao watachukua madini yaliyoko pale. Kwa maana yake hii sio kuchukua, kwa sababu ule ulikuwa ni mkataba. Sasa hapa wameingia wamelichukua ili eneo, kwa maana kuwa sasa Trump ndiyo yuko katika hatihati hizi za namna gani inavyokuwa kwa yale waliokuwa wamekubaliana na Volodymyr Zelensky. Kwa kifupi tunasema vita hivi sasa sio vita vya kupigana kwa risasi, sio vita vya kurushiana mabomu, sio vita vya kurushiana makombora, sio vita vya kupeleka vifaru kwenye uwanja wa vita, sio vita vya kurusha ndege zipite kwenda kushambulia kwenye maeneo ya uwanja wa vita. Vimekuwa ni vita vya kiuchumi kati ya Urusi na Marekani. Marekani kwa kumsapoti Volodymyr Zelensky aendelee kumsogeza mbali Urusi, lakini Urusi yeye ameendelea na yeye kuingia ndani zaidi mpaka kuchukua maeneo ambayo yana migodi. Maana ndio maana ya vita. Ndio maana Urusi wakati anaingia kupigana akasema naingia kurudisha maeneo yangu. Ni ukweli, kwa sababu hili lilikuwa ni eneo la USSR. Ukirudi nyuma katika historia, hii Ukraine ilikuwa ni eneo la Urusi miaka ya nyuma, hata kabla ya huu umoja wa Kisovieti kuanzishwa, kwa sababu umoja wa Kisovieti katika historia mnakumbuka ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 12 1922 chini ya Vladimir Lenin aliyekuwa rais wa Urusi kipindi hicho, wakiwa na Leon Trotsky, wakiwa na Joseph Stalin, hawa miamba watatu. Kwa hiyo maana yake kuanzisha huu umoja wa Kisovieti ulianzishwa 1922, lakini nyuma tunaongelea miaka 1600 Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Kipindi hicho, kipindi cha kina Peter the Great, mtu ambaye pia naye aliifanyia makubwa sana Urusi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo ndio maana unaona huyu Vladimir Putin alisema kuwa ninataka kwenda kurudisha kile ambacho ni mali ya Urusi kutokana na historia, baada ya kuwa kijana huyu amekuwa hana adabu, kwa sababu ni mikataba pia waliosainiana wakati Ukraine inajiondoa kwenye umoja wa Kisoviet mwaka 1989, alafu ikaja 1991 wanasainiana hii mikataba. Wakati sasa imejiondoa, sharti mojawapo lilikuwa ni Ukraine asiwahi kujiunga NATO, kwa sababu siku akifanya hivyo Urusi hata hesitate kuchukua hatua yoyote madhubuti kwa ajili ya kuzuia mpango wa Ukraine kujiunga na NATO. Lakini tangu miaka 2005 kule wamekuja watu viongozi mbalimbali ambao wamekuja wakataka sasa kwanza kujiunga huko na NATO hii, Ambalo Urusi siku zote amekuwa akilizuia kwa sababu sio salama kwa Urusi, kwa taifa la Ukraine kuweza kujiunga NATO. Okay? Sasa NATO hawa wamekuwa wako pale wakipigana na kumsaidia Volodymyr Zelensky in direct way, na Volodymyr Zelensky huyu amekuwa akipokea silaha na pesa nyingi kutokea NATO, lakini Urusi bado ameendelea kusonga mbele, na mwisho wa siku Shevchenko ameichukua, ambayo ina utajiri wa madini ya lithium, ambayo madini haya ndiyo yanayotumika kwenye hii tunaita nishati safi katika utengenezwaji wa batteries mbalimbali, batteries za magari, batteries za hizi hata za simu hizi, unaona batteries mbalimbali hizi tunazoweka kwenye redio, ndio hapo kuna mgodi huo mkubwa ambao mgodi huu ilikuwa ni makubaliano kati ya Donald Trump na Volodymyr Zelensky kuwa waingie makubaliano ili Marekani iwe na access ya kuchimba haya madini, lakini mahali pale tayari Urusi ameshayachukua au Vladimir Putin ameshayachukua. Je, watafanya nini au ni nini kitakachokuwa? Ni hatua gani itakayofuata? Ndio maana uliona matusi ya Donald Trump akimtukana Putin kuwa nilidhani huyu bwana ni smart sana, is so smart, lakini kumbe bwana nyuma ya pazia ni vita vya kiuchumi. Nyuma ya pazia ni nani Vladimir Putin anamnyoosha kweli kweli Donald Trump, kwa sababu Donald Trump naye ametumwa kwenda kutafuta madini duniani, na madini mojawapo ni huko katika taifa la Ukraine, madini adimu kabisa haya yanakopatikana. Lakini mwisho wa siku bado vita vinaendelea, lakini mwenye kuonyesha ushindi mkubwa ni Urusi, na Urusi yeye hamalizi vita kwa sababu ana vita vya mkakati, yani anapigana vita vya mkakati. Ogopa sana mtu anayepigana kwa muda mrefu, maana sio kwa hana uwezo wa kumaliza vita, kamaliza tu chap chap tayari vita vimeisha, lakini ni mpango mkakati. Jambo mojawapo au jambo la kwanza ni kushusha uchumi wa Ukraine, Ukraine isiweze kusimama, yani hakikisha ameigawagawa vipande vipande Ukraine. Huwezi ukaigawa Ukraine vipande vipande. Kwa nini? Kwa muda mfupi, kwa sababu kumbuka Ukraine ana washirika, mshirika mmojawapo mkubwa ni Urusi. Ukraine ana washirika, NATO ni washirika wa Ukraine. Kwa maana kwa Urusi akiamua kufanya kwa haraka, maana yake washirika watakuja sasa kumsaidia mshirika wao pale. Kwa ndo maana mdogo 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 mdogo, huku akiendelea kupiga chini silaha za watu wa magharibi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana wana ukuu wa Mwafrika.